Mwanadamu aliyemwasi Mungu ili aweze kupatana na Mungu tena, maana yake inahitajika Yesu Kristo kushuka, Mungu mwenyewe kushuka katika ulimwengu wa
Nisaidie sana. Biblia inasema Mungu alipochungulia duniani, alipoangalia duniani, alipotazama duniani, aone kama yuko mtu mwenye haki anayemtafuta Bwana. Alipochungulia akaona sisi wote tuna dhambi, wote tumeoza, hakuna mtafutaye Mungu hata mmoja, wote tumepotoka, tumeiacha sheria ya Bwana. Ndipo Paulo amesema wote tumepungukiwa nini na utukufu wa nani jamani? Wa Bwana. Lakini tukahesabiwa haki bure kwa njia ya nini? Ya msalaba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana alipochungulia kule mbinguni aone kama yuko mtu anayemtafuta Bwana, hakuona mtu anayemtafuta Mungu. Wote tulikuwa na dhambi, wote tumegeukia mizimu, tumegeukia uchawi, tumegeukia mila desturi. Sasa atakuja nani kuleta ukombozi? Maana kulikuwa watu walikuwa wanatoa sadaka, kuna sadaka za kondoo, kuna sadaka za njiwa, kuna sadaka za ng'ombe, kuna kila aina ya sadaka kutoa, lakini hizo sadaka hazikuwa na uwezo wa kusafisha dhambi ya mwanadamu, hazikuwa na uwezo wa kumfanya mwanadamu atakasike. Lakini mbingu zikaangalia standard, akasema aende Yesu ambaye akitolewa huyu, basi kila mmoja atasamehewa dhambi zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Isaya anasema bikira atachukua mimba naye atazaa mwana ambaye ndiye huyu Yesu. Sasa leo tunakumbuka Pasaka, na Pasaka ilikuwa tangu wakati wa Agano la Kale, tangu wakati wa kina Adamu Mungu anachinja mnyama, mpaka Mungu anakuja kina Ibrahimu anaweka agano, mpaka Mungu kina Musa anamwambia Musa, ili sasa saa ya kutoka Misri imefika, lakini hamwezi kutoka bila kumchinja kondoo. Maanake Mungu anafanyaje? Anaandaa ile ibada au kumbukumbu ya kwamba mwanaume mmoja atakuja, atakufa ulimwenguni kwa ajili ya watu ili watoke Misri, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye umaskini, watoke kwenye laana, watoke kwenye dhambi. Anamwambia Musa, mchinje mwana kondoo, alafu ichukue ile damu, nenda kapake kwenye milango na kwenye vizingiti vyake, alafu utawatoa wana Israeli katika nchi ya Misri. Ile damu sasa iko damu iliyo zaidi ya kondoo yule aliyechinjwa Misri. Damu ni damu ya Yesu Kristo, ambao kwa damu hiyo tumetoka kwenye dhambi, tumesamehewa magonjwa, tumepona magonjwa, tumefunguliwa kwenye vifungo vyote. Yesu akatuweka huru kwa sababu iko damu ambayo inaenda kuliko ile ya Habili, ni damu ya Bwana na Mwokozi Yesu Kristo analeta hai. Maana ziko damu zilishindwa kutusamehe dhambi, lakini kwa damu ya Yesu tumepata msamaha wa dhambi. Mungu anamwambia Musa, utachinja mwana kondoo na yule mwana kondoo utachukua damu yake utapaka. Ilikuwa ni ishara ya Pasaka, na Mungu ambaye hii Pasaka utaisherehekea kuanzia vizazi vyako vyote mpaka Yesu anarudi. Jamani, amina. Na ndio maana sisi tunakumbuka ya kwamba kuna mahali tulitoka. Jamani, amina. Maana wana wa Israeli kama mtakapoiona Pasaka mtakumbuka kwamba Bwana alitoa Misri tukiwa watumwa. Kuna wengine hapa mnajijua maisha yenu, mlikuwa mlali usiku, mlikuwa ukilala tu magonjwa yameingia, au wengine kuhusu kufa, wengine Yesu ameokoa mkiwa mahututi. Jamani, tangaza ya kwamba damu ya Yesu imetutoa kwenye mahututi, imetutoa kwenye magonjwa, imetutoa kwenye laana, imetutoa kwenye maonevu ya shetani. Sasa sionewi tena, siteseki tena, hakuna mchawi wa Israeli wala hakuna mganga wa Yakobo, kwa sababu iko damu inatoa yote, iko juu ya wachawi, iko juu ya waganga, iko juu ya magonjwa. Hiyo ni damu ya Yesu Kristo analeta hai. Sasa Isaya anasema kwenye ile sura 9 pia anasema kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume ambaye ndio Yesu Kristo, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Akasema huyu ataitwa mfalme wa amani. Jamani, amina. Tulikuwa hatunaga amani, jamani, amina. Tulikuwa watu wa mashaka mashaka duniani, hatuna mtu ambaye anaweza kutuletea amani. Yesu akawa amani yangu na amani yako, jamani, amina. Hapa akasema ataitwa baba wa milele. Tulikuwa hatuna baba, kama kuna wengine ni yatima, Yesu ndiyo baba, jamani, amina. Hata kama una wazazi, Yesu ndiyo nani jamani? Ndiye baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana baba akiondoka anabaki Yesu asiyeondoka katika jina lake. Jamani, haleluya. Maana baba anaweza akafa au akaondoka toka kuacha peke yako, lakini Yesu yuko na wewe milele. Anasema pia ataitwa Mungu mwenye nguvu. Yaani maanake miungu yote ya duniani si kitu. Na ndio maana wewe sasa hivi ukiweza ukisema neno linatokea kwa sababu ndani yako yuko Mungu mkuu. Lakini pia ataitwa mshauri wa ajabu. Hauna mshauri, hauelewi mambo yaendeje endeje, Yesu anakushauri katika jina lake. Jamani, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye hii sura ya 53 kwenye kitabu cha Isaya ambacho ndio nasema huyu ni nabii ambaye alitabiri juu ya wokovu, juu ya taifa katika dunia nzima. Hapa anasema jamani, huyu mtu alidharauliwa, huyu mtu alikataliwa, huyu mtu alikuwa ni mtu wa sikitiko nyingi, na waliomkataa ni Wayahudi wenyewe, na Wayahudi walimkataa ili sisi mataifa tupate rehema. Jamani, amina. Yaani Mungu aliruhusu lile jambo Wayahudi wamkatae Yesu Kristo ili sisi wa mataifa, sisi tulikuwa hatujulikani. Sijui unanielewa? Yaani watu wa mataifa tulikuwa hatujulikani. Mungu alikuwa anawajua duniani ni taifa la Israeli peke yake. Na ndio maana Myahudi alikuwa achangamani na Msamaria, na sisi ni Wasamaria. Lakini Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, ninayo maji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Kwa wakati Wayahudi wanatuona sisi ni manajisi, hatufanani kuchangamana na wao, kumbe Mungu anaandaa mpango wa kututoa kwenye unajisi kutuleta kwenye wokovu. Wakati dunia inatukataa, Yesu amenikubali, Yesu amekukubali. Wakati watu hawakuelewi, Yesu anakuelewa kwa damu yake ya thamani. Amekuita kwa damu yake, amekuita kwa damu yake, amekuita kwa damu yake. Wakati wengine kubali, Yesu anakukubali katika jina la Yesu Kristo. Yesu ametupenda kwa upendo wa milele. Kwa hiyo sema Paulo anasema kwa kuasi kwao wao sisi tukapata rehema, ili kwa kupata sisi rehema na wao wapate rehema, maana bila Israeli sisi tusingejulikana. Jamani, amina. Kwa hiyo mimi na wewe wokovu tumeupata kwa neema, hatukustahili, hatukustahili kuwa hapa, kwa sababu wokovu haukuwa kwa ajili yako na yangu. Wokovu ulikuwa ni kwa ajili ya taifa la Wayahudi. Yesu hakuja kwa ajili ya Wasamaria. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi. Lakini Yohana anasema alikuja kwao, lakini wale walio wa Mungu hawakufanyaje? Hawakumpokea. Lakini wote waliompokea Yesu akawapa uwezo kuwa wana wa nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwana wa Mungu, kuna uwezo ambao Yesu amenipa kuwa mwana wa Mungu. Natangaza kwamba sisi ni wana wa Mungu, ni warisi wa ahadi za Bwana. Haina haja ya kuogopa, haina haja ya kukata tamaa. Yesu ameshasema ya kwamba wewe ni mtoto wake, haina haja ya kuogopa. Jamani, amina. Sasa Yesu anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Kufanyika mwana unapewa uwezo, na kama ni mwana unayo haki katika Mungu. Sasa anasema huyu Yesu alipigwa kwa ajili ya makosa yetu. Huyu Yesu alidharauliwa kwa ajili ya makosa yetu. Yesu alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Anasema adhabu ya amani yako na amani yetu ilikuwa juu ya nani jamani? Juu ya Yesu Kristo. Yaani ili mimi na wewe tupone, ilitakiwa Yesu abebe mizigo yetu, abebe dhambi, abebe masikitiko yote, aende nayo Kalvari. Maana yake wakina Musa walikuwepo, lakini wakashindwa kufa kwa ajili ya mtu. Wakina Elia walikuwepo, lakini hawakuweza kufa kwa ajili yangu na ajili yako. Walitokea kina Ibrahimu, lakini hawakuweza kufa kwa ajili ya mwanadamu. Lakini Yesu Kristo akasema mimi hapa naenda ili nimvute mwanadamu mmoja wa lupio alielewa mimi aje mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Walishindwa manabii kufa kwa ajili yetu, hata mitume wakuweza kufa yetu, lakini Yesu Kristo alichukua dhambi zetu, alichukua maovu yetu, alichukua masikitiko yetu, akatupa amani, akatupa furaha, akatupa baraka, akatupa heshima, akatupa neema, akatupa kuinuliwa. Na sasa tunaitwa wana wa Mungu, watu wa mbinguni, watu wa Kanaani, kwa sababu kuna kazi ya Golgotha iliyochukua kasi. Tunaokolewa kwa sababu yuko Yesu aliyekubali kuchukua masikitiko yako. Usiogope tena, usikate tamaa tena, usirudi nyuma tena. Yesu anasema imekwisha. Yesu anasema imekwisha, anasema imekwisha, anasema imekwisha, anasema imekwisha, anasema imekwisha. Oh, kwa Yesu iko amani, kwa Yesu iko furaha, uko tumaini kwa Yesu, na wenye matumaini watamuona Bwana katika jina la Yesu Kristo. Usirudi nyuma. Hii safari tunaenda na Bwana, tunaamua kwenda na Bwana na tutupe msalaba wetu, tunamfuata Yesu huku tumebeba msalaba, tunaenda kwa Yesu. Wakituambia mtapata nini, tutawaambia haijalishi napata au sipate, lakini nimekubali kumfuata Yesu. Haijalishi ninaacha uzima, nimekubali kwenda na Yesu, nimekubali kumfuata Yesu. Maana ni nani akifa kwa ajili yangu? Nani angechukua masikitiko yako? Nani angechukua magonjwa yako? Na ndio maana wewe hupaswi kuumwa. Unaelewa?
20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai huu nilionao ninao katika mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa uhai wake akafa kwa ajili yangu. Kwa hiyo jamani, mnavyoniona sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Na ndio maana ukitaa wakikuona mlokole, wakitaka kufanyia mambo ya kichao kichao, kama uko vizuri na Mungu, wanaona yule mkubwa yule, tukaaga wapi? Hujaaga. Sema mbingu zinakutetea jamani, amina. Yaani wanavyokuona, yaani mlokole unaweza ukajiona wa kawaida sana, lakini huko kitaa wakikutazama wale watu wa mababu wanaitwa mababu wachawi au vijukuu vichawi, wanajuana, wanakujua vizuri. Wewe usiguse pale, ule moto balaa. Mtoto yule mkubwa tukamwombe uchawi kidogo atuongezee. Kumbe wewe sio mchawi, una nguvu za Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.